Basi wacha niombe kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Naomba kwa ajili ya neno ambalo litakuwa ni chakula cha uzima kwa siku ya leo. Bwana Yesu, najua kuna watu wako mahali hapa wanahitaji kukua kiroho, kuinuka. Naomba Roho Mtakatifu utusaidie, utuongoze na utuhudumie katika jina la Yesu. Amen. Ujumbe kama utakuwa unaandika, vita ya umri au vita ya nyakati. Kitabu nachoanza kusimama nacho ni kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 2. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'olea yaliyopandwa. Kwa hiyo tunatambua kwamba kila jambo chini ya jua lina wakati wake. Sasa huo wakati ndio tunataka tuende tukauzungumzie. Ukweli wa mambo, kila mtu ambaye yuko mahali hapa kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Yaani wewe ambaye uko mahali hapa kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, na kitu hicho ukikitumia vizuri kitaweza kukufanya uweze kufikia ndoto zako. Na wakati mwingine shetani anaanzaga kumtafuta mtu kwa sababu ana kitu, sio hana. Yaani ukiona unapigwa vita au kuna changamoto fulani unapitia kwenye eneo fulani ambao unaona kwamba mbona kuna ugumu eneo hilo, ujue eneo hilo kuna mafanikio yako. Shetani amekuwekea ugumu ili ushindwe kujua nini kilichopo ndani. Ukiona unapitia changamoto kubwa ya kindoa, ujue ndani yako Mungu amekupa neema kubwa ya kuwasaidia watu kwenye ndoa, ila hujajua. Kwa sababu wewe ambaye utapitia ugumu unajua ni namna gani ya kuweza kushinda kwenye ugumu. Kwa hiyo mtu anayepitia changamoto, manake Mungu anamuandaa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Mtu anayepitia pito fulani, Mungu anamuandaa kwa ajili ya kuweza kuwainua watu wengine. Kwa hiyo usiogope sana kwa sababu ya hilo unayopitia. Yule atakayekutia moyo, manake kuna kama hilo liliwahi tokea. Yaani hakuna ambalo linatokea hapa duniani linakuwa limeanza. Yote yalishawahi kutokea. Sema amen. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi wa 29. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Kwa hiyo tunaona kuna mambo matatu hapo: wana watatabiri, wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Sasa hapa ndipo penye somo langu linapoanzia. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 2, yanazungumza kwamba wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kwa hiyo tunaona kwamba kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo kuna mtu wakati wake wa kuzaliwa unakuwepo, baada ya wakati wa kuzaliwa unakuja wakati mwingine. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yoeli kwa habari ya wana wenu kutabiri. Kwa maana hiyo ndani ya wana kuna nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yao, ambayo nguvu hiyo kabla hatujaijua katika namna ya kawaida tunaweza tusiione, lakini kama ukijua ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yake, unaweza ukaheshimu na ukaona kwamba Mungu kuna jambo la thamani ameweka ndani ya mtu huyu. Sema amina. Kwa hiyo maandiko yanasema wana wenu watatabiri. Mtoto anapozaliwa akiwa mdogo, vita yake iko chini ya wazazi wake au walezi wake. Yaani mtoto wako wewe, vile ambavyo atafanyikiwa au asipofanyikiwa, vita yake yeye iko chini ya kwako wewe. Kwa hiyo wewe ndio unaweza kusimamia maono ambayo Mungu au kitu ambacho Mungu ameweka kwa mtoto wako. Yaani mzazi kwa wakati anaweza akasimamia kile kitu ambacho Mungu ameweka kwa mtoto. Kwa maana hiyo, ukishajua kwamba mtoto wangu ana kitu fulani, ni lazima umtengenezee mtoto wako mazingira ya kukulia kwenye kitu hicho. Ni vizuri kujua mtoto wako ana kitu gani. Ni vizuri kujua uzao wa tumbo lako unazaa vitu vya namna gani. Na ukishajua huo unazaa vitu vya namna gani, utaandaa maombi ya kuwaombea ili aweze kufikia kusudi ambalo unaliona katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Kwa hiyo kila mtoto ana kitu chake ambacho Mungu amemwekea. Sasa anachokifanya shetani ni kuanza kumuinda mtoto angali mdogo. Na wakati mwingine wazazi tunajisahau hata muda wa kukaa kuomba kwa ajili ya watoto wetu hatuna. Hata kusema nataka nifunge kwa ajili ya kusudi la Mungu juu ya watoto wangu, mara nyingi tunakuwa hatuna. Inafika mahali watoto wanakengeuka, wanaharibikiwa, tunaona kwamba ni vitu vya kawaida. Inategemeana ni njia gani ambayo tumeonyesha watoto, ni njia gani ambayo mzazi umewaonyesha watoto. Wacha nikwambie, wakati fulani maandiko yanasema Rebeka alipofika mahali anaona kwamba vita imekuwa kubwa ya tumbo lake, yuko mjamzito, vita imekuwa kubwa, anapitia changamoto kubwa, ikabidi amwendee Mungu amuulize kwamba Mungu, kwa nini napitia vita namna hii huku tumboni na kitu gani? Maana ni bora kufa kama vita itaendelea kuwa namna hii. Mungu akamwambia, tumboni mwako Rebeka umebeba mataifa mawili, mdogo atamtawala mkubwa. Alipojua kwamba ndani yake amebeba kitu kikubwa, akashuka akamwambia Mungu nakushukuru, maana kuna nguvu utanipa kuvuka. Kwa ni lazima ujue mtoto wako ana kitu gani, na kitu ambacho anacho mtoto wako ni lazima umtengenezee mazingira ya kukulia kwenye kitu hicho, hasa vile vitu vizuri. Mzazi uko mahali hapa, mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni anaangalia TV, unacheka. Mtoto anavaa vinguo vya ajabu ajabu, anavaa vinguo ambavyo hata ukimwangalia ni kwa sababu tu ni mtoto unasema kwamba acha avae, lakini baada ya umri fulani akifika anaona kwamba kawaida ya kwetu huwa tunavaa hivi. Ukimwambia usivae tena hivyo hakuelewi. Ni kwa sababu mzazi ni nini umemjengea mtoto? Ulimkemea nini wakati anafanya kitu gani? Wakati mwingine wazazi tupo, mtoto anakosea, tunashindwa kuwakemea, tunachekea, tunasema kwamba ndivyo alivyo. Maandiko yanasema ya kwamba mtoto mwenye upumbavu ni mzigo kwa wazazi wake. Kwa hiyo ni vizuri tujue kwamba tuna wakati wa kuweza kuwekeza nguvu ya kuwabadilisha watoto. Tuna wakati wa kuweza kuwekeza nguvu ya kuwabadilisha watoto ili siku moja tujivunie hao, kwa sababu Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yao. Mungu ameweka mambo makubwa ndani yao. Jifunze kuombea watoto wako, jifunze kuombea uzao wako. Siri ya mtoto kwamba atakuwa ni nani iko kwa mzazi pia, kwa sababu tunaona wakati Mungu anakutana na Mariamu alishamwambia Roho Mtakatifu ya kwamba utazaa kitu cha namna gani. Kwa hiyo alichokijua Mariamu ni kwamba inabidi aweze kutunza kile kitu, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kitu cha thamani kinatunzwa, kinatengenezewa njia, kinawindwa. Acha nikukumbushe jambo moja. Wakati wa kuzaliwa kwa Musa ilikuwa ni vita kubwa sana, watoto wa kiume ilibidi wachinjwe, lakini mama yake alipogundua kwamba mtoto wake ni mzuri alimtunza, hakutaka angamizwe. Soma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 22. Na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai, kwamba vita iliyokuwepo wakati ule ni vita ya kuangamiza watoto wa kiume, ni vita ya kuangamiza makusudi kwa watoto wa kiume. Kwa maana hiyo, kila mtoto wa kiume ambaye alikuwa amezaliwa wakati huo alikuwa anatupwa mtoni, anakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yuko mama mmoja akasema kwamba mimi mtoto wangu nitamtunza hata kufa. Na wewe unaweza ukaambia uzao wako, mtoto wangu hawezi kuwa mvuta bangi, mtoto wangu hatakuwa katika makundi ya ovyo ovyo. Unaanza kuweka msingi mapema, unaanza kusemesha mtoto wako ingali bado ana umri wa kuweza kumsikiliza mzazi. Watu wengi wanakosea, wanakuja kuwekeza mambo mengi ya nasaha wakati wameshachelewa, wanakuja kuwekeza vitu vingi vya nasaha wakati wameshachelewa. Mimi leo nitaenda kuzungumza katika jina la Yesu Kristo, manake Mungu ameachia jambo hili, huenda kuna watu wanataka watengeneze. Tunahitaji kuwekeza nguvu kubwa ya kuweka utulivu kwa watoto zetu, kwa sababu katika hao yako mafanikio makubwa ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yao. Sema amina. Hata kama inauma ni dawa. Nenda kasome mstari wa pili Kutoka 2:2. Tunaona kwamba mama mtu alipogundua amejifungua mtoto na amegundua ni mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume inabidi auliwe, atupwe mtoni, yeye akaenda kumtengenezea mazingira mtoto wake ili asiweze kufa. Wewe umemtengenezea mazingira mtoto wako? Umetengeneza mazingira gani kwa watoto wako? Ingali akiwa mdogo umeanza kumwambia nini? Unamtabiria nini? Unazungumza nini na uzao wako? Unazungumza nini na wazaliwa wako? Unawaita majina gani? Tunaona huyu mwanamke alitengeneza mazingira ya mtoto wake asiangamie, na kwa neema ya Mungu hakuangamia. Nami nataka nikuambukize siku ya leo, tengeneza mazingira ya watoto wako, tengeneza mazingira ya kesho watoto wako, ili siku moja usije ukaanza kusema ninge ninge, ili siku moja ujivunie hao. Yaani ni bora ufanye alafu siku moja useme kwamba Bwana nilifanya sana, lakini ni akili yako. Lakini mbaya sana ni ile mtoto anaenda kukengeuka, alafu wewe mwenyewe hujafanya nafasi yako kwa sehemu yako. Ni vizuri tukatengeneza mazingira kwa watoto wetu. Ni vizuri tukajua kwamba tuko kwenye vita, na kama vita ambayo tunapitia, ninataka nikwambie iko vita ya umri, yaani kuanzia mtoto akiwa na mwaka 0 mpaka anapofikia miaka 12, mtoto hapo unahitaji kuwekeza mambo mengi sana kwa ajili ya maisha, kwa sababu akishafikia miaka 12 kwenda mpaka miaka 17, mtoto kila kitu anataka ajue, kila kitu anataka aone kinaendaje, anataka ajue mambo yakoje, vipi hichi kikoje, hichi kikoje. Lakini kutoka mwaka 0 mpaka mwaka 11, 12, miaka hiyo mtoto mara nyingi anakuwa anataka kusikiliza nini mama yake anasema, nini baba yake anasema, anataka ajue ni nini anasema. Lakini kutoka 12 mpaka 17 unaweza ukakemea mtoto, mbona kiburi, mbona ueleweki, mbona uko hivi? Kwa sababu kipindi ambacho ilitakiwa uwekeze hukuwekeza. Kipindi ambacho tunatakiwa tuwekeze kwa watoto zetu ni kuanzia mwaka 0 mpaka 12. Wekeza vitu ndani yake, mwekeze moyo wa upendo. Usimweke mtoto akamchukia baba hata kama baba alikuwa na madhaifu. Usimweke mtoto akamchukia mama hata kama Na madhaifu, usiweke uharibifu wote. Na ninyi watoto, nataka niwaambie, wekeni mioyo ya upendo kwa wazazi wenu, hata kama kuna madhaifu fulani fulani ambayo mmeyajua, kwa sababu katika imani tunaamini baraka za kimaisha zipo kwa kuwaheshimu wazazi. Yaani ili mtoto aweze kufanyikiwa, ili aweze kuinuliwa, baraka zipo kwa kuheshimu wazazi. Na wengine mko mahali hapa, hata wazazi wenu hamwakumbuki. Wengine ni watu wazima, mko mahali hapa mnasema kwamba maisha yenu yamekuwa mazuri, wazazi wenu hamwatumii chochote, hamwakumbuki, wazazi wenu hamwalindi, wazazi wenu hamwekezi chochote kwao. Wacha nikwambie, iko baraka ya mtu kuinuliwa anapomheshimu baba yake na mama yake. Iko baraka ya mtu kusonga mbele anapowakumbuka wazazi wake. Maandiko yanasema kwamba asiyejali wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Asiyewajali wa kwao hafai mbele za Bwana. Jifunze kuwaheshimu wazazi, jifunze kula na wazazi wako, kwa sababu ziko baraka za wewe kuishi, ziko baraka za wewe kusonga mbele, ziko baraka. Yaani ukishaanza kuona mtoto anapingana na mama yake, anapingana na baba yake, hakuna namna yoyote ile anaweza kainuliwa. Kwa sababu kuna namna ya kuinuka kwetu, breki ambayo Mungu anaitumia ni ya wazazi. Kuna namna ya kuinuka kwako, Mungu anatumia wale ambao wako chini yako. Huenda wazazi una walezi, lakini katika hao unawaheshimu kwa kiasi gani? Unasimama nao kwa kiasi gani? Unawatambua kwa kiasi gani? Kwa sababu ili uweze kuinuka, Mungu anaanzaga kuangalia ngazi ya chini, umesimamia wapi? Kama ngazi ambayo umesimamia unaidharau, unaipuuza, unadhani utasimama? Haiwezekani. Ni lazima tutambue kwamba tumesimama kwa sababu ya kina nani. Ni lazima tutambue kwamba tumeinuka kwa sababu ya kina nani. Siku moja niliwafundisha wanangu, niliwaambia kwamba kuna namna nyingine nataka niwaambie hata ninyi. Kuna namna ambayo wazazi ambapo walikuwa wanatulea, wengine tumeshakuwa watu wazima, kuna maneno walitutamkia kwa sababu ya vile tulivyowakera, ya tabia ambazo tulikuwa nazo. Kwa tabia ambazo tulikuwa nazo, wazazi wakatamka maneno magumu kwetu, alafu hawakuyafuta. Walizungumza maneno magumu ya kwamba pengine wewe hutafanyikiwa kwenye kitu fulani. Kuna namna wazazi wanazungumza kwa sababu ya kuumia ndani ya mioyo yetu. Kibaya zaidi, neno huwa linaumba, na wakati ule hawakufuta kwamba tunafuta jambo hilo. Maneno yale tumefikia, tumekuwa watu wazima, yanaanza kuishi katika maisha yetu, yanaanza kutokea katika maisha yetu. Tunaanza kuitafuta laana iko wapi, tunaanza kutafuta wapi na nini nimekosea. Unakuja kanisani, Mungu ninaomba unisamehe, Mungu ninaomba nitakase. Tunasahau ya kwamba kuna Mungu wa kidunia ambaye Mungu alitupa, ambaye ni mzazi. Tulikuwa tumeenda naye tofauti, akanena neno gumu. Ni lazima urudi tena kwa yule Mungu ambaye ni mzazi, uende ukatengeneze naye, ndio kuna baraka za kwenda kufanyikiwa. Nasema kwa jina la Yesu, kama uko mtu mahali hapa ulikuwa hujatengeneza na wazazi wako, ulikuwa hujatengeneza na ndugu zako, nasema tengeneza na uwaambie wakusamee. Kuna jambo niliwahi lifanya binafsi mimi, niligundua kwamba wakati nilipokuwa ninakuwa, nilikuwa na tabia ambazo pengine zilikuwa hazifai sana kwa sababu ya hali niliyokuwa nayo. Nilikuwa ni mtundu, ni mtu ambaye nakwaza wazazi muda wote. Muda wote wanazungumza maneno magumu kwangu. Inafika mahali mzazi anaongea mambo magumu, anaongea, hapendi kuongea vile, lakini sasa mtoto hasikii. Ilifika mahali Mungu akanipa mafunuo, akaniambia kwamba jambo hili ili uweze kufanikiwa, mimi binafsi nilichokifanya, niliandaa sadaka. Niliandaa sadaka sio ya kumpa Mungu, ni ya kuwarudishia wale wazazi, sio kwa kuwalipa, kwa namna ya kuweza kufanya wanisamee, sio kwa kuwalipa. Nilitafuta sadaka ya mama, nilitafuta sadaka ya baba, nikaenda nikatoa, nikasema baba yangu, ninajua wakati ninakuwa nilikukosea kwenye mengi, kama mwanadamu, kama mtoto wako, natoa hii sadaka sio na kulipa, ninaomba baba yangu nisamee. Ninakosa kitu kizuri cha kufanya, lakini naomba kwa sadaka hii, ninaomba unisamee. Na mama yangu vivyo hivyo, nikasema mama, nafanya hivi sio kwa kulipa, ninafanya kwa sababu natambua kuna namna niliwaumiza, lakini nakuja nasema asante na ninaomba mnisamee. Unajua, tunapolipa mali kwa binti hatuna maana kwamba tunalipa gharama alizotumia wazazi kumtengeneza au kumlea, ila ni namna ambayo tunashukuru. Nataka nikwambie, kama Mungu amekupa neema, mzazi wako yuko hai, tafuta mazingira ya kurudi na kutengeneza naye. Hata kama umri umeenda, mwambie tu mama, huenda kuna kitu niliwahi kukosea, ulizungumza juu yangu, huenda wewe umesahau, lakini linaishi katika ulimwengu wa roho, ninaomba unisamehe. Hakuna laana inaweza kumpata mtu bila sababu, lakini kama sababu ipo inampata. Yaani haiwezekani mtu akaja tu akasema kwamba ninakulaani wewe fulani, haiwezi kupata. Lakini kama sababu ipo na ana nafasi hiyo, inaweza ikakupata. Sema amina. Tengeneza na wazazi wako, pata muda wa kuombea wazazi, pata muda wa kuombea watu wa kwenu. Muko watu mahali hapa mnajikumbuka wenyewe. Una nafasi ya kuombea ukoo wako, una nafasi ya kuombea familia yako. Kwenu ulikotoka ni kovu kweli kweli, lakini unafika mahali unaona kwamba wewe peke yako ndio umestahili kuokoka, umestahili kumjua Mungu. Hapana, hata hao wana nafasi ya kumjua, na wewe huenda umeokoka ni kwa sababu ya maombi ya mtu fulani. Na wewe omba kwa ajili yao, waambie Bwana, ninakusihi kwa ajili ya ukoo wetu, kwa ajili ya tumbo la wazazi wangu, nakusihi Ya nyumba ya kwetu Baba ukaiokoe. Hata Musa mwenyewe aliulizwa ya kwamba mnaenda kumtolea Mungu sadaka, mnaenda wewe na nani? Akasema tunaenda sisi na watoto wetu, tunaenda sisi na familia zetu. Nasema mwambie Bwana, na mimi nataka niende na wazazi wangu.
Usikubali eti umemjua Mungu, mzazi hajamjua Mungu mpaka anakufa, anaongozwa sala ya toba akiwa kitandani, na sala ya toba yenyewe hakulazimishwa. Wakati ni sasa. Kupitia wewe umewabadilisha kiasi gani ndugu zako, umembadilisha kiasi gani baba yako, mama yako na watu wa karibu kwenu. Kwa hiyo tujitahidi kujua ya kwamba wakati ambao Mungu ametupa hapa chini ya jua inatakiwa tutumie vizuri. Kuna watu watakumbuka kuomba toba wakati wameshabanwa, lakini wewe Mungu amekupa neema, lazima ujue ya kwamba ni wakati mzuri ambao unatakiwa utumie. Jambo lingine la muhimu pia, tunaona kwamba watoto ndani yao, maandiko yametuambia kwamba wao watatabiri. Kumbe mtoto anaweza akatabiri. Mtoto anaweza akatabiri. Yaani uzao wa tumbo lako unaweza kutabiri. Kutabiri ni kuyazungumzia mambo ya mbele kabla ya wakati kufika na kwa msaada wa kinywa cha Mungu. Kwamba watoto wadogo wanaweza wakasema baraka katika maisha yako. Watoto wadogo wanaweza wakatamka baraka katika maisha yako. Wewe kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, mtoto ananungunika, mama ninunulie kitu fulani, baba ninunulie kitu fulani ambacho ni cha muhimu. Wewe unasahau kununua, unasahau kufanya. Wakati mwingine jambo hilo unapofanya kwa ajili ya familia yako, Mungu anaachia baraka. Sema amina. Yaani hata kama utakataa, utakubali. Nakwambia vitu vya kibiblia. Sema tena amen. Kwa hiyo watoto watatabiri, lakini pia maandiko yanasema vijana wenu wa kike kwa wa kiume wataona maono. Sasa kumbe maono yapo kwa vijana. Changamoto kubwa ya vijana wengi kuanzia miaka hiyo 17, 18 mpaka inapofika 32, 35,
Wao wanaota ndoto, hawaoni maono.
Unajua changamoto kubwa ni kwamba mtu anayeota ndoto kalala. Mtu anayeona maono yuko macho, anaona vitu viko waziwazi. Sasa watu wengi ambao ni vijana wamelala, wamelala kiroho, wamelala kimwili. Wanataka mambo yaende kirahisi rahisi. Vijana wavivu watakufanya kazi, vijana wavivu watakujituma. Yaani mtu mvivu mvivu tu, alafu nategemea utabarikiwa, utainuliwa. Na ndio maana unakuta wakati mwingine vijana wengi ni wagumu kutoa sadaka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni wagumu kufanya kazi. Angalia watoaji wazuri wa sadaka. Nakwambia ukweli, ni wale watu ambao wamefika mahali wamejitambua. Vijana ni wagumu, ni wavivu kufanya kazi, ni wavivu. Hakuna baraka ambayo utakayoipata kama hujafanya kazi. Hakuna uchumi utakaoweza kuinuka kwako kama hujafanya kazi. Lazima ufanye kazi. Kuna watu wanadharau ya kazi, akiona kwamba mimi nikifanya kazi fulani watanioneje pale kanisani, kwanza na muonekano mzuri, nina kiatu kizuri, ninatembea vizuri, eti ionekane nafanya kazi fulani. Wacha nikwambie, hata upumbumbu, Mungu anakubariki kwenye mahali ambapo unafanya. Mungu hawezi kukubariki kwa namna ya ajabu ajabu tu, lazima kuna mahali unafanya ndio Mungu anakubariki. Nami naachia uamsho kwako mwanangu, nenda kafanye kazi, nenda kapige kazi, Mungu atakubarikia huko.
Sema amina. Niko hapa ninasema Mungu akubariki. Ili Mungu akubariki lazima pawepo mahali pa kukubarikia. Mungu anatafuta kubarikia wapi?
Kuna mahali pa kubarikiwa. Mawazo yako ni mawazo madogo madogo. Unawaza ulale, uamke, uende ukatizame, ukashuke, ukainuke. Hawezi kuona Mungu anaachilia mabaraka juu yako. Hawezi kuona pesa zinatoka kutoka mbinguni zinashuka hapa duniani moja kwa moja. Lazima ufanye kazi,
lazima ujitume mwanangu, lazima ukubali kuutiisha mwili wako na kufanya kazi. Fanya kazi ubarikiwe.
Wimbo ulio bora sura ya 2 mstari wa 7. Msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Mko wengine hapa mnayachochea na mnayaamsha. Umeingia kwenye mahusiano binti, ndoa bado, tayari ushaanza kutamani kujua mambo ya ndoa. Kwenye ndoa kunaendaje? Kwa kuchati, mkishachati, Bwana Yesu asifiwe, amina, unaendeleaje? Salama. Siku tukioana, hey, sijui itakuweje, hey, yani itakuwa ni balaa siku hiyo. Mnaanza kuchochea, mnaanza kuchochea, baadaye mnasema wacha tufikie huko hata kabla ya wakati. Ni kwa sababu shetani yuko kazini. Maandiko yanasema tusiyachochee mpaka atakapoona yenyewe. Lakini kuna watu mko mahali hapa, hata simu yako ukiangalia ni uchochezi uko mahali hapa. Yaani ukiangalia simu yako unachochea, chochea, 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 moto unawaka. Ukishawaka moto unaanza kusumbua wazazi. Oh, mimi nimekuwa nataka hiki, nataka kile. Mungu atusaidie, mkojo wa asubuhi usikufanye kwamba uone kumekucha. Sema amina. Sema amen.
Acha kuyachochea, nyenyekea. Mungu atakupa mke mwema, Mungu atakupa mume mwema, Mungu atakupa ndoa njema. Sema amina.
Wako wengine mnaenda shuleni, mabinti wadogo, mkienda shuleni tayari mmeshakamatwa na vibarua, vimeseji, vinini, vinini, ushakutwa kwa kijana. Tulia mwanangu, yako mazuri Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi ya baraka Mungu amekuandalia, nyenyekea. Hiyo ni roho ya adui shetani, nataka ikuondolee kwenye utukufu wa Mungu. Hiyo ni roho ya giza, nataka ikuondoe kwenye ramani ya kimbingu. Mungu anataka akutumie. Mko wengine mmejifungia, tayari mmeshaanza kuchemka, tayari mmeshaanza kuhangaika. Kazi ufanyi, unawaza kuchochea mapenzi. Kazi ufanyi, unawaza tu kuiamsha mapenzi. Usiamshe kabla ya wakati, ni hatari. Mungu yupo kwa ajili yako. Kwa wakati mwingine umejifungia mwenyewe, ni kwa sababu hauna utulivu. Mungu anataka kuinue, anaona bado hufai. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia tuichochee karama ya Roho, tusiyachochee mapenzi. Sema amina. Chochea karama ambayo Mungu amekupa. Chochea karama ambayo Mungu amekupa, sawa na kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Ichochee karama ya Mungu, acha kuchochea mambo mengine. Chochea karama ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Chochea, fanya kazi, chochea kazi yako. Anza kubuni ni namna gani utaweza kuifanya kazi yako iwe njema. Acha kubuni mambo mengine ambayo yatakuweka mbali na ufalme wa mbinguni. Sema amen. Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati mwingine epuka, na kuna mambo ambayo unaweza ukakemea. Mambo ya dhambi ya uzinzi haikemewi. Yaani huwezi ukasema kwamba mwanaume amekuja hapo, kijana amekuja hapo, mmekaa mazingira ambayo mmeyafurahia wenyewe, ya sirini mnayoyajua wenyewe, alafu mnaanza kukemea. Tunakemea, tunakemea, kemea. Huwezi kukemea mambo hayo. Ndio maana Yusufu alikimbia, alijua mambo haya hayakemewi. Ni mambo ya kuyakimbia. Ni mambo ya kuyakimbia. Maandiko matakatifu yananiambia kwamba upendo una nguvu kuliko mauti. Yaani jifikirie ya kwamba upendo una nguvu kwa kiwango ambacho mauti haijafikia hapo. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. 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 Lazima tujifunze kumkimbia shetani. Hatuwezi kukubali shetani akawa sehemu ya maisha yetu. Ili tuweze kumwona Mungu anatubariki, lazima tuzishinde vita hizo. Lazima tukubali kushinda vita hizo, kwa sababu vyote hivi vinatoka ndani ya moyo. Moyo wa mtu unatoa mambo mengi ambayo mazuri au mabaya, lakini haya yote yako ndani ya moyo wa mtu, hayajajificha sehemu nyingine, yako ndani ya moyo wa mtu, sawa na Mathayo 15 mstari wa 19, mstari wa 17. Mathayo 15:17. Kwa hiyo utaona vitu hivi vinatoka ndani ya nini? Ya moyo. Moyo wako unawaza nini? Ukikaa peke yako unafikiria nini? Mko watu mahali hapa mkikaa wenyewe mawazo yenu ni ya ovyo. Tukisema tuanze kupekua simu za watu hapa, utakuta kasheshe. Bako utasema mchungaji, tuahirishe ibada. Mioyoni mwetu tumeweka nini? Tumetunza nini ndani ya mioyo yetu? Mungu atusaidie sana. Sema amen. Mungu atusaidie sana. Nataka siku ya leo Mungu aubadilishe moyo wako. Mungu abadilishe mawazo ya moyo wako. Mawazo ambayo yakitoka ndani yako yawe ni mawazo mema. Yawe ni mawazo ya kumtumikia Mungu, yawe ni mawazo ya kumrudishia Mungu utukufu katika jina la Yesu. Yawe ni mawazo ya kumpa Mungu utukufu kupitia jina la Yesu. Sema amina. Kulingana na muda wangu, naomba usimame mahali ulipo.
Mighty name of Jesus.
Rabayanda saka rebo shanda rabababayando riba saka rabayando.
I release the fire, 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 fire. Fungua, nafungua, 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 nafungua kwa jina la Yesu.
Kuanzia wakati huu nafungua kazi ya mikono yako na kufungulia wateja wakakufuate. Kila kilichokamata nyota yako kimeenda kuachia. Kila kilichokamata kibali chako kimeenda kuachia. Pokea muujiza, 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 pokea muujiza. Naita hazina zako, naita wateja wako, naita kazi yako, naita biashara yako, naita uchumi wako, naita, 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 naita. Huo unakuja, huo unakuja, huo unakuja, huo unakuja, huo unakuja kumiliki na kutawala
Pokea mwanangu, kafanikiwe kwenye kazi yako, kafanikiwe kwenye biashara yako, nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe. Receive the prosperity in the name of Jesus. Pokea, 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 pokea.
Achia kwenye biashara, achia kwenye kazi, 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 achia kwenye kazi. Kaa vizuri hapa nyuma, naona nguvu ya ajabu sana inaingia. Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Rebo shanda raba baba yando saka. Rebo shanda raba baba baba yando. Rebo shata raba yanda saya. Riba sata rabo yanda. Kila ulicholishwa na kunyweshwa ninakitapisha kwa jina la Yesu. Ninakichomoa kwa jina la Yesu. Ninakichomoa kwa jina la Yesu. Ninakichomoa kwa jina la Yesu.
Hizo madhabahu za kipepo, power
Jesus. Yes. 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 Yes.
Mighty name of Jesus.
Nini hapa? Nini hapa?
Navunja hiyo mipaka, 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 navunja hiyo mipaka. Msogeze, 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 msogeze huyo hapa. Navunja hiyo mipaka, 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 hiyo mipaka, hiyo mipaka ya kiuchumi, hiyo mipaka ya kiuchumi. Ewe unayepigana vita na mtu huyo hapo mahali pa biashara, unayetumia uganga ili kukamata maisha yake, unayetumia uganga na kuona na kuona na kuona na kuona, mmewahi gombana mpaka kimwili, na kuona na kuona, ulikuja ili uweze kupambana naye, ulikuja ili uweze kupambana naye, unatumia nyoka, unatumia nyoka, unatumia nyoka na sumu za kipepo. Leo nakuchomoa, leo nakuchomoa. Hawa wanaondoka, hawa wanaondoka, hawa wanaondoka, hawa wanaondoka, hawa wanaondoka, hawa wanaondoka, hawa wanaondoka. Fire, fire, chomoka, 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 chomoka.
Leo tunakuondoa, safiri, ondoka, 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 ondoka. Nini hapa? Potea. Potea. Potea kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu. Nisikuone tena kwa jina la Yesu. Nisikuone tena katika jina la Yesu. Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Kazi ya mikono yako ikainuke kwa jina la Yesu. Mungu akainue uchumi wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wiki inayoanza siku ya kesho mpaka Jumapili, mpaka Jumamosi, ukamuone Bwana akikuinua katika jina la Yesu. Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, kamata, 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 kamata. Wanataka wafanye vurugu, nasema hawataweza, maana Bwana yuko mahali hapa, anaenda kuteketeza hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo mnateketea. Haya,
Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto ulipokanyaga. Moto, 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 moto.
kwa jina la Yesu, uliyekamata hatua za miguu hiyo, hiyo sipige hatua, na gusa moto, hiyo miguu iwake moto, hiyo miguu iwake moto, hiyo miguu iwake moto.
Moto. Chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka sasa. Chomoka kwa jina la Yesu.
Unafanya nini hapa?
Chomoka.
Unafanya nini hapa?
Chomoka.
Unafanya nini hapa? Rabo yanda saya raba baba. Riba shanda raba baba.
Fire, in the name of Jesus. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu, tunaunguza, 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 nachoma, nachoma, naunguza, naunguza hizo madhabahu zote, naunguza kwenye miguu, naunguza kwenye mikono, naunguza kwenye shule, naunguza kwenye ufahamu, naona vinaungua, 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 wanaungua, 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 tunapiga, tunapiga hizo madhabahu. Haya, potea, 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 yeyuka kwa jina la Yesu, chomoka, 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 chomoka.
Kuanzia leo tumefuta na kuondoa kila roho za giza Kila roho za mauti, kila roho za uchawi, kila roho za majini, kila roho za makafara, roho za maagano, roho za umalikia, tunapiga kwa jina la Yesu. Nakemea hayo maagano kwa njia ya ndoto, kwa njia ya chakula, kwa njia ya chochote kile, nayafunga, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Kisiwepo chochote cha kufuata, kisiwepo chochote cha kugusa, cha kugusa maisha yako, cha kugusa elimu yako, cha kugusa maisha yako katika jina la Yesu. Ufahamu wako, akili yako naifungua katika jina la Yesu na kuweka mikononi mwa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Kwa muda huu nimkaribishe mzee wa kanisa kwa sababu ya muda umeenda, alafu kwa lolote tutaendelea na maombi. Pige Bwana Yesu makofi.